Hujambo na karibu katika MCL Magazetini leo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti yetu matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na kwa kuanzia wakati huu studioni niko na mwandishi wa gazeti la Thecitizen, Saum Mwalimu. Saum, karibu.
Asante sana Alex, na katika gazeti letu la Thecitizen leo kuna mambo mengi sana ambayo msomaji hatakiwi kuyakosa. Kuna habari kubwa kuhusiana na mjadala ulioibuliwa na wabunge wa upinzani bungeni wakihoji ni sehemu gani hasa ya mapato ya ndani ambapo serikali inatoa fedha zake katika kugharamia ujenzi wa hii reli mpya ya kisasa ya umeme ambayo ilizinduliwa, ujenzi wake ulizinduliwa hivi karibuni katika awamu ya kwanza ambapo ujenzi utaanzia hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa mengi zaidi kuhusiana na habari hii, msomaji usiache kusoma gazeti lako la Thecitizen. Lakini pia kuna habari kubwa kuhusiana na EWURA kusitisha mchakato wa upangaji wa bei za gesi asilia ambao shirika la mafuta la taifa TPDC iliomba ili iweze kwa mamlaka hii iweze kupanga bei, lakini kutokana na mambo ambayo hayajakamilika vizuri kutoka katika shirika hilo la TPDC, EWURA imeomba yarekebishwe, na mambo mengi zaidi ambayo unataka kuyafahamu ni mambo gani hayo na vitu vinginevyo vinahusiana na habari hii, msomaji wetu usipate kulikosa gazeti hili la Thecitizen. Lakini pia kuna habari kubwa kuhusiana na mwendelezo wa ripoti mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa duniani kuhusiana na hali ya vyombo vya habari, hali ya uhuru wa habari ulivyo kwa sasa. Na ripoti ya hivi karibuni ya waandishi wa habari wasiokuwa na mipaka ama wanaita Reporters Without Borders inaonyesha Tanzania kuanguka kwa nafasi 12 kutoka nafasi iliyokuwa mwaka jana, ambapo mwaka jana ilikuwa nafasi ya 71 na mwaka huu imekuwa ya 83. Ni mambo gani imefanya Tanzania kushuka kwa nafasi hizo 12? Usikose gazeti la Thecitizen. Na kwa upande wa michezo kuna habari kuhusiana na nusu fainali ya michuano ya Azam Federation, na umefanyika uchambuzi pale wa namna gani ambapo weekend hii Jumamosi na Jumapili kuna mechi. Kwa Jumamosi hii kuna mechi kati ya Simba pamoja na Azam pale Uwanja wa Taifa, pamoja na Jumapili mechi kati ya Yanga na Mbao FC.
Kipindi hewani ni MCL Magazetini. Hussein Isa ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi. Hussein, karibu studio.
Asante sana, asante sana mtangazaji.
Tuambie, msomaji ategemee kukutana na vitu gani leo katika gazeti la Mwananchi?
Kwa upande wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo ipo leo kwenye gazeti ni kuhusu uongozi wa chama cha wananchi CUF upande wa Maalim Seif umetangaza kwenda kufanya usafi pale makao makuu ya Buguruni. Kwa upande wa wasomaji tunaomba wapate nakala yao ili waweze kujua nini kilichomo zaidi. Alafu habari nyingine ambayo msomaji anaweza kunufaika nayo akinunua gazeti la Mwananchi ni kwa upande wa bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imepangiwa kupitisha kiasi cha trilioni 4. Alafu upande nyingine ni ripoti ya kimataifa imetabiri uchumi kushuka nchini. Kwa hiyo namsihi msomaji wa gazeti la Mwananchi kesho, amini leo, aweze kwenda kununua gazeti aweze kupata kwa undani zaidi taarifa hizo.
Bwana Isa, na vipi katika habari za michezo, msomaji ategemee kukutana na vitu gani huko?
Upande wa habari za michezo, habari ambayo imebeba gazeti kwa siku hii ya leo ni upande wa kete ya ushindi FA ya tupwa Azam. Ni ile michuano ya michuano ambayo inaendelea ya kombe la FA. Kwa hiyo msomaji tunamuomba anunue gazeti then atapata kitu ambacho atanufaika nacho kwa siku hii ya leo kwa upande wa michezo. Ndio hayo.
Tunaendelea na kipindi chetu mujarabu cha MCL Magazetini, na sasa niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, Badru Kimwaga. Badru, karibu.
Asante sana.
Bwana Badru, tuambie, msomaji ategemee kukutana na habari gani katika gazeti la Mwanaspoti?
Naam, kama kawaida katika gazeti letu kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa, kuna habari kemkem zilizosheheni katika gazeti letu. Kubwa kabisa ni kuhusu dili za Simba zilivyoikimbiza Yanga mjini. Kivipi? Msomaji pata gazeti nafikiri atapata kwa undani. Mbali na habari hiyo, pia kuna story inahusu kiungo wa Yanga Rasta ameyuka Jangwani. Kivipi kayeyuka na ni mchezaji gani? Msomaji akipata gazeti nafikiri atapata kwa undani na kwa kina kabisa kuhusu mchezaji huyo. Mbali na story hiyo, pia kuna story nyingine inahusu mechi ya kuelekea mechi za nusu fainali ya kombe la FA ambazo zinachezwa weekend hii. Simba akicheza na Azam jijini Dar es Salaam na Yanga akienda Mwanza kucheza na Mbao.
Kuna nini kilichotokea kule, kitu gani ambacho wamezungumza makocha na wachezaji au mameneja. Nafikiri mtu akipata gazeti atapata kwa undani. Vile vile kuna hitimisho la makala ya Irene Uwoya. Anasema msimpakazie. Kasema hivyo kwa sababu gani? Msomaji akipata gazeti nafikiri atapata kwa undani.
Na vipi kuna medani za michezo ya kimataifa?
Huo kama kawaida unavyojua gazeti letu bwana haliachi kitu. Kule story kubwa kabisa inahusu vita mpya iliyoibuka baina ya makocha wa timu ya Chelsea, Conte pamoja na Guardiola wa Manchester City. Nini wamefikia kitu gani hadi kuwa na vita na mewe, wamefikia uadui wa hali ya juu kabisa. Lakini mbali ya story hiyo pia kuna story nyingine inahusu striker wa kimataifa wa timu ya Barcelona, Neymar amejipeleka Manchester United. Kajipeleka kivipi? Msomaji akipata gazeti ataelewa nini kilichopo ndani ya story hiyo. Mbali na hiyo pia kuna story nyingine inahusu kiungo matata ambaye sasa hivi anatazama kwa jicho pana kabisa, Kylian Mbappe. Mzee Wenger pamoja na ubaili wake, lakini anamtolea jicho. Kamtolea kivipi? Msomaji akipata gazeti nafikiri ataipata kwa undani kwa kina kabisa.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya MCL Magazetini. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga, lakini kwa taarifa tu za kina zilizosheheni upembuzi wenye uyakinifu wa hali ya juu, usikose kujipatia magazeti yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Alamsiki.